Ni maandamano ya wanafunzi wa taasisi ya kiufundi ya Webuye Magharibi wakilalamikia ukosefu wa usalama katika mazingira yao baada ya mwanafunzi mmoja kubakwa na vijana wanne usiku wa kuamkia leo. Wakizungumza na waandishi wa habari, wanafunzi hao wakiongozwa na Catherine Wanjala wametaka vitengo vya usalama kuimarishwa maeneo hayo miongoni mwa masuala mengineyo.
Kwa shule tumekuwa na several cases. From last term tulikuwa na kesi ya rape. Jana tena tume experience kesi ingine ya rape, of which tulikuwa tunaomba Machaha watuletee police post karibu, at least tukiwa na some issues makarau wakuwe karibu wenye wanaweza tusaidia. Hatuna makarau, security light peke yake hatuna. Ikifika 6 giza ndo hiyo inaingia. Watu wengine like for example mimi niko married, nikiwa raped, sio ni kuharibu ndoa, already nimeharibu afya yangu, sijui nitakuwa aje. Mwenzetu sahii tuko na wasiwasi, hata hatuelewi wale walimrape, hatujui ni wagonjwa ama hatujui ni watu wa aina gani. Na
Tuko hapa kwa sababu ya issues ya insecurity na venye dadangu ameongea. Mimi nataka kuongelea mambo ya gate ya shule. Tunataka tukiingia kwa gate, hatutaki tu kuandika jina alafu tuingie. Tunataka tuletewe machine na watu watumie school ID, kwa sababu hiyo inaweza fanya wahalifu waingie tu ndani, wanaandike jina na waingie ndani wachunguze wasichana wetu, alafu wawarape. Alafu kitu ya pili, hawa maaskari wetu, hawa polisi wetu, mambo ya kudelay wakati tuko na issues za insecurity. Kama jana walidelay mpaka asubuhi.
Wanalala hawa.
Alafu saa hii mmoja wao anatuambia amekuwa na challenge.
Challenge gani?
Kitu imetuumiza sana.
Anatuletea familia yake huku.
OCS na OCPD wanala. Comrades power.
Daniel Isaya akiwa mshirikishi wa vijana tena mwaniaji uwakilishi wadi wa Bokoli katika kaunti ya Bungoma akiunga mkono malalamisho ya wanafunzi hao huku akiwataka viongozi kujitokeza ili kutatua masuala yanayoikumba taasisi hiyo.
Nimejiunga nao hivi sasa ku make sure that wanapata haki yao, watu waliotekeleza kile kitendo kama pahali popote ambao wapo. Tunasikia kuna wawili ambao washashikwa, alafu wawili hawajapatikana bado. Tunataka kuomba OCPD na OCS katika nafasi zao kuwa tunawapea 24 hours from today, kuanzia sasa hivi kufikia kesho tukuwe tumepata ripoti kwa wale waliofanya kile kitendo, wakuwa wameshikwa, wamewekwa ndani na sheria ichukue mkondo wake. Ukiangalia shule yao usiku ukifika ni giza kila mahali. Hizo ndo vitu ambazo zinachangia uhalifu kufanyika katika hiyo eneo. Tunataka kuwauliza viongozi wetu kwa leaders kuwa jambo kama hili linapotendeka wakuwe makini na wajumuike na wanafunzi wakuja kuwasikiza wanafunzi. Sasa tumesimama hapa, walikuja kulilia haki yao wasikizwe, na venye tunasimama hapa hakuna hata leader mmoja ambaye amefika hapa kuwasikiza. Hakuna MCA amefika hapa kuwasikiza, hakuna area MP amefika hapa kuwasikiza. That means hawa wametupilia mbali maslahi yao, na tunataka kutuma warning kuwa kama hawatafika kwa address hizo issues kwa wakati, sisi wenyewe tutapeana direction.
Jana wali delay karibu mtoto wetu awawe, comrade, na hiyo kitu imetuumiza sana. Sina
Ule jambazi tumeita tu jambazi kwa sababu kitu ndo alifanya si ya kufurahisha. Tumekaa na yeye kwa shule, tulimtoa soko tukamwingiza kwa shule ndani, kutoka saa 8 mpaka 5 ndio polisi wanaonekana wanamchukua. Unaona, polisi they must be accountable.
Baada ya kikao hicho, wanafunzi waliruhusiwa kurejelea masomo yao huku kitengo cha usalama kikiwahakikishia uchunguzi wa kina kuendelea. Kutoka eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma, nikiripoti mimi ni Simiyu Sakwa.